Ukweli, huenda ukweli ule ukamdhuru. Akamwambia mwenza wake, niko sawa, wakati wote sasa tukutane kwenye kupima. Hapo ndo nilipomkuta ofisini, ananiambia sitoki mpaka nipate negative, bila hivyo dada yako naaibika. Nilipambana na dada yangu huyu hadi saa 1:30 tukapata negative pure, na nikamruhusu nenda ukapime kila aina ya kipimo mkiwa wote. Ni matumaini yangu kila kilichokuwa kikwazo kwake kitakuwa bora na tutasherekea na tutapata shemeji kwa lugha nyingine. Maana yake nini? Ni kujibidisha, kutafakari kwa upana zaidi, kujibidisha kumwelekea Mola wetu zaidi na kumwomba msaada, ndipo anapotupa dira au mwelekeo wa kufikia pale tunapotaka. Mungu anawajua majambazi, Mungu anawajua madhalimu, Mungu anajua kila mwenye hila yake. Lakini jua unapotaka kumshambulia Msigwa, dhamira ya Msigwa ni kuwaokoa wa Afrika wenzake. Ulijue hilo Kibaraka, ulijue hilo Akili kuambiwa, ulijue hilo. Na lugha hii sisi sintoziacha hata kama una nuclear. Nitakwambia tu, ukiwa zuzu nitakwambia wewe zuzu. Ukiwa una matumizi bora nitakwambia una matumizi bora, kwa sababu naamini kwenye ukweli, siamini kwenye uongo. Hii ni nukta yangu ya kwanza katika siku ya leo. Lakini nukta yangu ya pili ambayo muda si mrefu nitamaliza dakika zangu nilizopangiwa ni wizara yetu ya afya. Kuchelewa kufika sio sababu ya kufanya isifike vyema unapotaka kwenda. Unaweza ukachelewa, lakini sio sababu ya kufanya ushindwe kufika unapotaka kwenda. Inawezekana tulichelewa kama taifa, lakini tukijitambua na tukatambua tunaweza kufika haraka tunapokusudia kwenda. Nachotaka kukizungumza ni nini? Wizara husika iliona umuhimu, hata kama safari ilikuwa ndefu, iliona umuhimu wa kusajili dawa zinazotokana na miti. Maana yake inatambua kuna watu walio wengi wanapenda kutumia dawa zitokanazo na miti kwa sababu